Na mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka kipindi hiki ambacho kiko hewani hivi sasa ni kipindi cha Jambo Tanzania, na punde hivi taarifa habari imetoka kusomwa na Khalid Gangana. Na karibu katika sehemu yetu ya kwanza ya mahojiano ambayo tunapata fursa kuwa na wageni wetu ambao tumewaalika hii leo studioni hapa kujadili masuala mbalimbali muhimu kwa taifa. Na hii leo tunazungumza kuhusiana na malezi ya awali ya watoto, na studioni hapa tayari na wageni wangu. Tunaye bwana Sebastian Kitiku, huyu ni mkurugenzi msaidizi idara ya afya, idara kuu ya maendeleo ya jamii kutoka Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Pia tunaye Dr. Hezron Zakari, huyu ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa DUCE, ambaye tutazungumza kwa kina kuhusiana na masuala haya yanayohusu malezi awali ya watoto. Mimi naitwa Spencer Lamek, ni kusitwe sote mwanzo hadi mwisho wa mahojiano hayo na kipindi hiki cha Jambo Tanzania kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Agasti 7 mwaka 2020. Karibuni sana. Karibu sana.
Aha.
Karibu.
Asante sana.
Tunapozungumza mtoto, kwanza mtoto ni nani hasa? Tuanze na Sebastian, kwa sababu yeye ndio wenye dhamana wizara mama yenyewe. Karibu.
Ni sahihi Spencer Lamek. Sisi ndio wizara yenye dhamana ya watoto. Tunasimamia sera na sheria inayomwongoza mtoto. Mtoto kwa tafsiri kulingana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Huyo ni mtoto. Na inatafsiriwa kwenye sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009. Lakini bahati nzuri hata miongozo ya kikanda ya kimataifa inamtafsiri mtoto kwa tafsiri ambayo sisi Tanzania tumeitoa. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya mtoto.
Sasa pengine sasa sheria zake zikoje sasa? Yaani kisheria pengine mtoto anatajwa vipi?
Kisheria kama nilivyosema ni chini ya umri wa miaka 18. Sasa huyo mtoto chini ya miaka 18, maana kama anatajwa kisheria, maana yake ana vitu ambavyo anatakiwa afanyiwe, kwa maana zile haki zake za msingi ambazo mtoto anatakiwa kupewa tofauti labda na kundi lingine. Sasa labda naweza nikazitaja tu haraka haraka hizo haki za msingi za watoto. Kulingana na sera yetu ya mtoto ya mwaka 2008 imeainisha haki tano kubwa za msingi za mtoto. Haki ya kwanza ya mtoto ni ile haki ya kuishi. Mtoto anatakiwa aishi ndani ya tumbo la mamake akiwa salama. Kwa maana sasa ni mama sasa anatakiwa atengenezewe mazingira kwamba ana afya njema, anakula chakula ambacho ni bora, ambacho kitamsaidia na mtoto ukuaji wake kule akiwa tumboni uende vizuri. Kwa hiyo ana haki ya kuishi akiwa tumboni kwa maana ya asidhuriwe. Lakini bahati mbaya kuna watu ambao huwa wanadiriki kuondoa uhai wa mtoto akiwa tumboni, bado humtendei haki kwa sababu kile ni kiumbe tayari. Sasa akiwa tumboni ana haki ya kuishi, lakini akitoka nje ya tumbo la mamake ana haki ya kuishi. Anatoka tu, anatakiwa apate chanjo zinazotakiwa, anatakiwa apelekwe hospitali pale inapobidi, lakini lishe bora na kadhalika. Kwa hiyo vitu vyote hivi anatakiwa atendewe mtoto ili huyu mtoto aweze kuishi na aishi akiwa ni mtoto mwenye afya njema, kwa sababu tunamhitaji baadaye katika ujenzi wa taifa hili. Lakini haki ya pili ya mtoto ni haki ya kuendelezwa. Kuendelezwa kwa maana ya kumwendeleza kielimu, lakini na kutambua baadhi ya vipaji alivyonavyo huyu mtoto mapema kabisa. Kwa hiyo ni lazima huyu mtoto aendelezwe. Asipoendelezwa, tusitarajie kupata mtoto ambaye anaweza kalitumikia taifa vizuri hapo baadaye. Haki ya tatu ni haki ya kulindwa. Mtoto ni lazima alindwe kwa namna yoyote ile dhidi ya ukatili ambao mtoto huo anafanyiwa. Na kuna ukatili umegawanyika katika makundi makubwa matatu, hasa mtoto anayekuwa. Mtoto anaweza akafanyiwa ukatili wa kimwili, akadhuriwa mwili wake. Tumeshuhudia kuna baadhi ya watu wazima wanaofanyiwa ukatili watoto wadogo.
Ukatili kabisa watoto wadogo. Naam, ni kweli.
Anapigwa, anaumizwa mwili wake, anachomwa na vitu vyenye ncha kali na kadhalika. Huo ni ukatili wa kimwili. Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiakili.
Nafikiri huo ni mbaya zaidi labda kuliko hata ukatili wa kupigwa, kwa sababu ukatili wa kisaikolojia mtoto akifanyiwa au ukatili wa kiakili, huu unadumu maisha yake yote, umri wa utoto wake anaathirika.
Inamwathiri kabisa mtoto katika makuzi yake yote.
Vinginevyo lazima afanyiwe kitu fulani, na gharama ya kumfanyia hicho kitu, Dr. Onditi anafahamu, mtaalamu wa saikolojia atakuja kuzungumza. Gharama ya kumrudisha mtoto kwenye hali ya kawaida baada ya kuathiriwa kisaikolojia ni kubwa sana. Kwa hiyo tunasema mtoto anatakiwa kulindwa asiathiriwe kisaikolojia wala asiathiriwe kiakili. Kumtukana mtoto matusi mabaya, kumsema, kutumia majina mabaya, yote hiyo inaweza kumwathiri mtoto kisaikolojia. Lakini hata hivi vipigo vinaingia, anapata maumivu ya sasa hivi, lakini vinaingia kwenye akili yake, na unakuta anaweza akaendelea kuishi kama nilivyosema maisha yake yote akiwa ameathirika kisaikolojia. Vinginevyo sasa tumrudishe, tuwapeleke kwa wanasaikolojia, tuwapeleke kwa wataalamu ili aweze sasa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Wangapi wanafanya hivyo? Kuna wengine hata watambui kwamba huyu mtoto ameathirika kisaikolojia. Wataalamu ndio wanafahamu, lakini gharama yake ni kubwa. Hatuna wataalamu wengi wa kutosha kiasi hicho.
Pengine kabla hatujafika mbali kwenye kuzungumza hizo hatua hizo za kisheria, gharama kiasi gani kumsaidia huyu mtoto ambaye ameathirika kisaikolojia, Dr. Hezron? Ni gharama kubwa kiasi gani?
Unapoongelea hii gharama, sio tu katika gharama ya fedha, gharama ya kifedha, kuna gharama ya muda utakaotumika, kwa sababu athari hii mtoto anapoathirika, athari inaingia hata katika akili na ubongo unaathirika. Kwa hiyo jinsi ambavyo mtoto anafikiria anaathirika, jinsi anavyofikiria, jinsi anavyotenda katika jamii anaathirika. Kwa hiyo jinsi anavyohusiana na watu anaathirika. Kwa hiyo anaathirika katika hizo nyanja mbalimbali na kumrejesha ili aweze kuwa katika hali iliyo sawa ya kuweza kufikiri vizuri, kufanya maamuzi vizuri, kuweza kushirikiana na watu, kuwa mtu mwema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana, kwa sababu inabidi sasa mwanze kukaa na mtoto, mwanze kuandaa hizo program za kumwandaa na kumrejesha, mazingira ya kumweka na kumsaidia ili aweze kurudia hiyo hali, ili vile vitu ambavyo vilikuwa vimejengeka katika ubongo, vile vitu viovu viweze kutoweka. Inachukua muda mrefu kuliko jinsi vinavyoingizwa. Kuingizwa ni mara moja, lakini inaponasa pale kuja kutoa inachukua muda mrefu sana.
Ingawa pia inawezekana pia kumsaidia mtu huyo akawa vizuri, sio?
Inahitaji inawezekana, lakini athari yake ni muda unaochukua ili kumrejesha, kwa sababu vitu vinanasa kwenye ubongo, ubongo wake umesha nasa. Unaweza ukawa umemsaidia leo, lakini anasema, ndio maana watu wanasema nimekusamehe lakini sitafanya nini, sitasahau, kwa sababu kitu kimenasa kwenye akili.
Si ndio? Sawa. Sawa sawa. Dr. Hezron, wewe ni mhadhiri kutoka idara ya saikolojia na elimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini upande wa DUCE pale.
Ndio. Ndio.
Pamoja na gharama hiyo kubwa katika kumsaidia mtoto ambaye amepata ukatili huu, tukizungumzia matumizi makubwa ya simu na mitandao imeendelea kukua sana kwa Tanzania.
Ndio. Yeah.
Hii unaweza kusemaje?
Ndugu mtangazaji, kweli maendeleo katika teknolojia ya habari na mawasiliano yamekuwa na athari chanya na hasi, hususan kwa jamii, niseme kwa ujumla, hata watoto wakiwemo. Na kwa takwimu tulizonazo kutoka TCRA, tunasema Watanzania kwa sasa tuko karibia milioni 60. Kati ya milioni 60 karibia watu milioni 48.9 wanatumia simu. Sasa hebu anza kuangalia hapo, watu milioni 60, milioni karibia milioni 48.9 sawa na milioni 49 wanatumia simu. Sasa ukiangalia idadi ya watoto hata katika takwimu zetu za sensa, watoto wako wengi sana. Sasa unaweza ukajua moja kwa moja ya kuwa hawa idadi ya watu wanaotumia simu, watoto nao wapo. Na ukiangalia masuala ya mitandao internet, kati ya hao watu milioni karibia 25 tunatumia internet. Na tafiti za awali, miongoni mwa tafiti hata mimi ambazo nimezifanya, zinaonyesha ya kuwa watoto wa Kitanzania, hususan tafiti nimefanya kwa watoto waliko mijini, Dar es Salaam, Mwanza, katika miji mikubwa hii, watoto 5 kati ya 10 wanaokwenda sekondari wanamiliki simu. Na watoto 8 kati ya 10 wanasema ya kuwa wanatumia simu majumbani. Na watoto karibia 9 kati ya 10 wanasema ya kuwa wanatumia internet na vifaa vinavyotumia internet. Na watoto 5 kati ya 10 wanasema ya kuwa wamejiunga katika social media, wana account za Instagram, WhatsApp, wako Facebook. Kwa hiyo wanatumia simu. Na cha kushangaza katika tafiti hizi ambazo ninakigundua ni kuwa watoto 4 kati ya 10 wanasema ya kuwa vitu wanavyofanya kwenye mitandao na wazazi wao na walezi wao hawajui ya kuwa wanamiliki Simu, na wengi wao ni watoto wa kike. Hawasemi, wazazi hawajui ya kuwa wanamiliki simu, lakini watoto wanatumia kisirisiri.
Wanatumia kisirisiri.
Athari yake ni nini? Mtoto anapotumia simu kisirisiri, athari yake ni kubwa sana. Kwa hiyo watoto unakuta wamejiingiza katika mambo ambayo hata mzazi hategemei ya kuwa mtoto anaweza kawa nayo. Kwa hiyo katika matumizi ya simu hatuko ni duniani. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea, 90% ya watoto wanatumia simu, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha.
Wanatumia simu na hakuna shida.
Lakini sisi hapa je, tulikuwa tumeshajiandaa? Kwa sababu tafiti zinaonyesha ya kuwa wanatumia, wengine ndio hivyo wanaficha. Athari tutaziona kwa matumizi ya simu na hii mitandao kwa watoto, athari ni zipi? Sasa utagundua kwa wale wanaoficha athari itakuwa kubwa zaidi.
Sawa sawa. Sasa sababu tunaye mwakilishi kutoka wizara yenye dhamana, pengine serikali inafanya nini kulinda hizi athari zisitokee?
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nazungumza haki za mtoto. Ukizikiuka haki za mtoto, maana yake unamfanyia mtoto ukatili. So ukimfanyia mtoto ukatili, tunasema tunatakiwa tumlinde kabla hajafanyiwa ukatili. Sasa serikali inafanya nini? Ukiangalia yote haya tunayozungumza haya yanapelekea kwenye elimu. Tunauelewa kwa kiwango gani kwamba mtoto ana haki hizi na hatakiwi kutendewa haya, ili sasa uje ufikie mahali useme sasa huyu mtoto unafanyia ukatili. Sasa kubwa ambalo sisi tunalifanya kama serikali kwa kushirikiana na wadau wetu ni kwenye eneo la elimu, kutoa elimu. Na hii elimu tunaitoa kwa njia nyingi tofauti. Spencer, tuko hapa sasa hivi, Watanzania wanatuangalia.
Naam.
Hii ni sehemu ya kuwapa elimu. Inawezekana haya alikuwa anazungumza Dr. Onditi hapa, wengi walikuwa hayajui. Sasa watu wanafumuka sasa, kumbe nikimwachia mtoto simu bila kuwa na uangalizi wa karibu, mtoto huyu anaweza akaitumia simu vibaya ikamuathiri. Kwa hiyo kubwa tunasema haki tulizoziainisha hapa zinatakiwa zilindwe. Zisipolindwa unamfanyia mtoto ukatili. Hatutaki mtoto aathirike katika mwili wake. Hatutaki mtoto aathirike kisaikolojia. Ameizungumza Dr. Onditi, gharama yake ni kubwa sana, alafu inachukua muda mrefu, alafu wataalamu ni wachache wa kumrudisha katika hali hiyo. Lakini wangapi wanajua kwamba huyu mtoto sasa ameathirika kisaikolojia, natakiwa nimrudishe? Unamuona hata mtoto darasani ana perform, alikuwa ana perform vizuri, anaanza kushuka anashuka anashuka. Tunashindwa kujiuliza ni nini. Unaweza ukaishia tu kuanza kumwadhibu ukifikiri kwamba huyu mtoto labda ni mzembe, lakini kumbe ameathirika. Kwa hiyo sisi la kwanza kubwa tunasema ni elimu. Elimu kwa njia zipi?
Naam.
Tutafute njia rafiki za kuwapa watoto elimu, kuwapa wazazi.
Mnatafuta au tayari mnazo?
Tunaendelea, lakini vile vile tuangalie namna gani tunawashirikisha watu kutafuta njia ambazo zinaweza kuwa rahisi, kwa sababu kuna mabadiliko yanatokea kila siku. Kwa hiyo unapokuwa na njia hii, jinsi muda unavyokwenda, tunasema sasa hapa kwa hii sasa inawezekana, haijatusaidia sana, tutafute njia.
Sasa lakini Sebastian, kwa sababu nyinyi ndio watunga sera na nyinyi ndio wizara mama, amesema hapa Dr.
Ndio.
Hezron, hizo watoto wengi wanatumia simu na athari ni kubwa sana na gharama yake ni kubwa sana kuweza kumsaidia mtoto ambaye amekwisha kuathirika pengine kisaikolojia au na ukatili.
Ndio.
Kama wizara tayari mna njia gani ambazo mnazo tayari hizi mnakwenda nazo katika kusaidia kundi kubwa hili ambalo mmezungumza wanatumia simu kisirisiri, na mna njia gani ambazo tayari mnazo mezani kwa ajili kusaidia kundi hili lisipotee?
Kitu cha kwanza kikubwa ambacho tumekifanya, teknolojia ya matumizi ya vifaa vya kielektroniki zikiwemo simu ni teknolojia ambayo imekuja hivi karibuni na imevamia kwa kasi kubwa na ni tatizo kubwa kama unavyosema. Sisi kitu cha kwanza ambacho tumekifanya, tulisema hebu tuunde kikosi kazi cha taifa ambacho kina wadau wengi tofauti, wakiwemo wataalamu wakina Dr. Onditi ambao wanafanya utafiti kila siku. Tumekaa tukaunda kikosi kazi cha taifa, tukaainisha changamoto ambazo watoto wanazipata kwa kutumia hivi vifaa vya kielektroniki, lakini si watoto peke yake, mpaka wazazi. Sababu changamoto nyingine ni kwamba inawezekana mzazi hajui kwamba kwa kufanya anachokifanya anamwathiri mtoto. Kwa hiyo la kwanza tulisema tutengeneze utaratibu, tutengeneze mpango. Tumeshatengeneza. Kitu ambacho sasa tunakifanya kwa nguvu kubwa ni kuielimisha jamii. Kuielimisha jamii matumizi sahihi ya simu na matumizi sahihi ya simu kwa watoto. Tunakumbuka hivi karibuni watoto walianza kwa kasi kubwa kutumia simu wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa corona. Wametumia kwa kasi kubwa, lakini ni kwa kiwango gani wazazi walikuwa wanahakikisha kwamba simu hiyo inatumika sahihi kwa makusudi yaliyokusudiwa, kwa maana ya mtoto kujifunza.
Inawezekana hatukutumia vizuri.
Mnaanza lini kutekeleza huo mpango?
Tumeshaanza na mpango huko tunatekeleza. Muda si mrefu sana tulitengeneza jumbe mahususi za kuielimisha jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya simu na athari za simu kwa watoto.
Mnakwenda kugusa idadi gani mmelenga kuigusa ya watoto?
Kwa hiyo tuna idadi, tumelenga idadi kwa level zote. Tunatumia sana television kama hivi, kama tunavyosema sasa hivi tunazungumza, watu wanatuangalia, lakini tunatumia sana redio za kijamii. Redio za kijamii zinawagusa wananchi wa kawaida mpaka kule vijijini.
Sawa sawa.
Juzi tu hapa tayari tumeshatengeneza message na tumezisambaza kwenye redio za kijamii 33 ambazo zinasikika nchi nzima. Sasa jumbe hizo zinawafikia wananchi wa kawaida kule ambapo hata TBC inawezekana ikawa haisikiki vizuri.
Hii TV ya Taifa inafika kote nchini na kila kona ya nchi.
Yeah.
Dr. Hezron, ulisema kwamba asilimia kubwa sana ya wanafunzi wanatumia simu au watoto wanatumia simu. Kwani athari zipi mtu anazipata pengine hasa mtoto anapotumia simu, pengine mzazi hajui, anatumia kisirisiri? Athari gani anazipata kisaikolojia ambazo zinaweza zikamkabili mtoto?
Ndugu Spencer, nianze kusema tu ya kuwa athari za matumizi ya simu kwa watoto ni kubwa mno na zinaanza tangu mtoto akiwa tumboni. Pale ambapo mzazi anatumia simu, mama au baba, inategemea anatumia simu kwa kazi gani. Akitumia simu apate ujumbe ambao utamuudhi, tayari mtoto kule tumboni atakuwa anaathirika. Mtoto atakuwa anajikunja tu, anakuwa na huzuni kule tumboni kwa sababu mama ana nini? Ana huzuni. Kwa jinsi ambavyo anatumia simu, anaweza akawa anatumia simu muda mrefu akakosa hata muda wa kupumzika ili mtoto aweze kukua tumboni vizuri. Tayari atakuwa anamnyanyasa mtoto, anamkosea haki yake ya msingi ya kulindwa. Anatumia simu muda mwingine ule mwanga wa simu usiku mzazi hawezi akalala vizuri. Kwa hiyo unakuta matumizi yanaanza pale mtoto anapozaliwa. Sasa hivi nikuulize Spencer, kama una mtoto mdogo, unaporudi nyumbani ni nini ambacho mtoto anakipokea kwanza?
Nini na mtoto?
Anapokea begi au anapokea simu? Anapokea simu.
Naam.
Mtoto anapokea simu, anataka tu acheze na simu. Pale anapocheza na simu, anapotumia simu, ina maana tunamtoa mtoto katika ile mazingira yale ya kawaida ya kukua. Badala mtoto apate muda wa kucheza, kukimbia kimbia, sasa hivi wamekaa wanacheza game, wanafanya vitu mbalimbali kwenye simu. Muda mwingi wanapokaa, watoto wengine wanaongezeka uzito usiohitajika, obesity inachangia matumizi mabaya ya simu haya. Vile vile kwa watoto wengine wanavyotumia hivi vifaa vya kielektronic, wengine wanakumbwa na urahibu ambao tunaita ni addiction. Wanakuwa addicted kiasi kwamba na simu.
Na simu.
Hata watu wazima tupo ambao tuko addicted. Unaweza ukawa wewe umekaa una simu na huku unakula chakula kipo, mtu anakuangalia, lakini wewe una simu tu.
Mmoja akikaa yuko na simu.
Ambapo hata watoto wenyewe wako katika hiyo hali. Watoto wengine wanasema, hususan hao wa sekondari, anasema afadhali aache hata mlo mmoja lakini apate hela ya kununua bando. Aache mlo ili apate hela ya kununua bando. Kuna hali ya urahibu. Sasa aina zingine za athari wanazokumbana nazo watoto, kuna unyanyasaji na uonevu wa kwenye mitandao. Kule sekondari tulizoea ile tulikuwa tunaita bullying, ilikuwa ya kawaida, wewe form 1 wangu niletee maji na nini. Sasa hivi watoto wanagombana wao kwa wao kwenye mitandao, ambayo inawaathiri hata shuleni.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, nadhani ushikilie hapo hapo, tutarudi kama tulikuwa tujui kama mtu mama mjamzito akishika simu sana anamwathiri hata mtoto ambaye yuko tumboni. Bila shaka hii ni elimu muhimu sana. Kuna wageni wetu hapa tunazungumza kuhusiana na malezi awali ya watoto, na ulikuwa ukizungumza dokta kuhusiana na zile athari zile ambazo mtoto anazipata. Tulikuwa tujui kama kuchezea simu mara kwa mara ni inakuaddict, lakini pia kama ni mjamzito anapata madhara kwa mtoto. Ulikuwa unamalizia pale kusema.
Nilikuwa namalizia nikisema athari zingine tumegundua ya kuwa watoto wanatumia simu wakiwa vyumbani usiku. Wanapokwenda kulala unamwachia mtoto anakwenda na simu. Kwa hiyo watoto wanakuwa na muda tu wa kutumia simu, wanaamka asubuhi wamechoka, wanaenda shuleni hawawezi hata wakasoma. Athari zingine ni ukatili wa kingono. Kuna hizi picha zenye maudhui ya kingono zinazosambaa kwenye mtandao. Watoto wanaangalia hizi picha na zinawasisimua na kusababisha watoto wengine wajiingize katika masuala ya kingono mapema kabla ya umri. Kuna hizi picha za kutupa tu. Zamani enzi zetu, najua na kina mzee Sebastian, sisi najua zilikuwa ni zile picha unachora, unaweka maua ndani ya barua unatuma. Lakini siku hizi vijana, Spencer, ni kuwa mambo wanatupia tu picha za utupu kwenye mtandao. Amempenda rafiki yake na nini, wanatupiana. Mambo yanapobadilika, zile picha zinatumika kuwadhalilisha watoto wenyewe kwa wenyewe. Na vile vile kuna mambo mengine ya kuwa wanalaghaiwa kwenye mitandao na watu, wanakutana na watu ambao hawafahamu.
Kwa hiyo wanapokutana nao, wengine wako Ulaya, wako wapi, wanawasiliana na mpaka wanawaingiza katika mahusiano mengine ya kingono ya kwenye mtandao ambayo vile vile inawaathiri watoto. Kwa hiyo athari ni nyingi, lakini vile vile wakitumia hizi simu vizuri, athari ni positive zipo, athari chanya zipo. Kuna watoto ambao wamekuwa creative, wametengeneza program tumishi kwenye simu na kuongozwa na wazazi.
Kwenye simu zao
Mtoto wa miaka 8 7 Tanzania amekuwepo, mtoto wa miaka 14 ametengeneza program tumishi na ambaye amesaidiwa na Baraza la Mitihani. Sasa hivi inatumika kwa watoto kuweka maswali. Kwa hiyo tukiwa watoto wakitumia simu vizuri, ni ulimwengu wao. Wao ndio tunawaita kizazi cha dijitali. Sisi ni wazee. Kwa hiyo tuwape muda watumie hizi dijitali, vifaa vya dijitali kwa ubora zaidi, na tutapata manufaa makubwa kuliko tukiwaacha watumie wenyewe bila uangamivu. Wataangamia wakitumia wenyewe.
Sasa daktari, wewe ni mhadhiri lakini pia ni mtaalamu wa saikolojia.
Yes. Yeah.
Ipi faida ya kumlea mtoto katika malezi ya awali haya vizuri?
Faida za kumlea mtoto katika malezi ya awali. Tunajua kitaalamu umri ule wa miaka 3 ya awali ndio umri unaomjenga mtoto. Huko hivyo ulivyo kutokana na malezi uliyoyapata tangu wazazi wangu walipotunga ujauzito wangu na jinsi walivyonilea katika ile miaka 3 ya awali. Katika ubongo unakuwa kuna zile nyaya tunaita neurons zinavyokuwa. Zinapokuwa mtoto anapokuwa mdogo zinakuwa billions of them. Sasa kwa jinsi gani unampa mtoto mazingira ya kuweza kusababisha hizi neurons ziungane? Na zinapoungana zinaungana na nini ambacho umemwekea mtoto? Wewe ukiwa unampiga piga unamtukana, basi atakuwa mtu mzima, mtu wa kutukana, mtu wa kupiga watu. Kama unamwandaa katika umri huo kwa masuala ambayo ni chanya, mtoto mwenye upendo, mwenye heshima, mwenye utii, atakuja kuwa mtu mwenye utii. Kwa hiyo katika malezi ni nini unachokifanya katika hii miaka ya awali ya makuzi ya mtoto tangu akiwa tumboni? Mama, unakula nini? Maisha yako, je, wewe unalewa madawa ya kulevya? Utakuja kuwa na mtoto ambazo zile nyaya zake zile zimeungana tu zikitaka madawa ya kulevya. Na sasa katika mazingira atakapokuwa anakuwa, anakutana na kina nani? Marafiki zake ni nini? Jamii inamfanyia nini? Hivyo vyote vinamjenga mtoto na kuja kuwa mtu mzima yule tunayemhitaji. Watu wazima ambao wanafanya matendo maovu haya nini? Ukifuatilia kabisa utakuta chanzo ni malezi ya awali, alifanyiwa nini? Kwa hiyo huko hivyo ulivyo, niko hivi nilivyo kutokana na yale malezi ya awali niliyoyapata.
Sasa Sebastian, nyinyi kama wizara mnaweka mifumo kuweza kuwasaidia watoto lakini pia wasipate hizi athari ambazo tumetazama hapa. Ni mifumo gani ambayo mnaiweka na pengine ili kudhibiti hizi athari ambazo zinaweza kumkabili mtoto?
Na labda nianzie pale alikoishia daktari hapa kuhusiana na malezi na makuzi ya awali ya watoto. Sisi kama serikali tumelitambua hilo. Tunasema kwamba mtoto anatakiwa alelewe kwa ujumla wake, apate afya njema, apate lishe bora, alindwe huyo mtoto, lakini aangaliwe asije akaathirika kwa namna yoyote ile. Sasa sisi kama serikali tumetengeneza utaratibu ambao tumejumuisha wizara nyingine za kisekta, idara za kisekta na wataalamu kutoka sekta hizi tofauti tofauti. Tumlee mtoto katika ile misingi ya malezi ya awali, kwamba kile kipindi cha siku 1000 za mwanzo za kuzaliwa mtoto, kuanzia anapozaliwa zero, ule mwaka zero mpaka kufikia miaka 3 kama alivyosema daktari, ndio kipindi ambacho ubongo wa mtoto unakuwa kuliko kipindi kingine chochote na unaimarika. Sasa unaimarika kwa takriban 80%. Baada ya miaka 3 kuendelea hapo, kama umemkosea hapa, na ni vitu vidogo sana vinatakiwa kufanywa. Kwa wale ambao wameishi miaka mingi kidogo, kipindi cha nyuma, watoto zamani walikuwa wanapelekwa shule zinaitwa shule za chekechea. Anakwenda tu kucheza. Wanasema kuna mahusiano makubwa sana kati ya mtoto kushika ule udongo, kushika yale majimaji na ukuaji wa akili yake, ukuaji wa ubongo wake. Lakini inawezekana wazazi wengi hawalijui hilo. Mtoto akichafuka, akishika mchanga hapa, anaambiwa, anapigwa. Mtoto wa kazi akimwacha mtoto amechafuka hapa ni shughuli ndani ya nyumba. Lakini hilo lina maana kubwa sana wataalamu wanavyotuelekeza katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Ukiondoa haya masuala mengine ya afya, chanjo, lishe na kadhalika. Kwa hiyo hiki ni kipindi muhimu mno, siku 1000 za mwanzo za ukuaji wa mtoto.
Siku 1000, yes.
Na ndio maana watoto wanashauriwa kipindi hicho cha siku 1000 mtoto atengenezewe uchangamfu, ujifunzaji wa mwanzo. Mtoto aanze kujifunza kushika hata kalamu, anajenga zile muscles za mkono wake. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu ambao tunakuja na programu ya kitaifa ambayo sasa hivi iko kwenye hatua nzuri, nafikiri mwezi Oktoba inaweza ikazinduliwa. Programu ya kitaifa ambayo sasa ukuaji wa mtoto utajumuishwa kwa pamoja, idara, sekta, wataalamu kutoka sekta mbalimbali, wataalamu kwa maana ya serikali lakini na nje ya serikali, tutakuwa pamoja katika kumsaidia huyu mtoto akue kwa utimilifu wake.
Hilo ni kwenye eneo la malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Lakini kwenye eneo lingine la kumlinda mtoto dhidi ya ukatili, sasa hivi Tanzania tunatekeleza mpango wa pamoja, mpango shirikishi wa kumlinda mtoto, lakini hatumtengi sana mtoto na mama. Kwa hiyo tuna mpango wa kumlinda mama na mtoto ili asifanyiwe ukatili.
Baba mnamwacha?
Baba hatumwachi. Baba hatumwachi. Tunasema tunaangalia lile kundi ambalo kwa kiwango kikubwa linaathirika kwa ukatili.
Yes, na nakumbwa na madhira hayo.
Kwa hiyo inawezekana baba ndio anamfanyia sana ukatili mama, sina uhakika sana, lakini ninaamini kwamba kundi ambalo linafanyiwa zaidi ukatili ni kundi la mama na watoto.
Naam.
Tuwalinde wale. Kwa tuna mpango wa pamoja ambao tunautekeleza. Tumeanza kutekeleza mwaka 2017, tunautekeleza mpaka mwaka 2022. Tutakuwa tumehitimisha, tutafanya tathmini tuone tunautekelezaje. Na umegusa katika nyanja, karibu nyanja zote ambazo sisi wataalam na wenzetu kutoka nje ya serikali tulikaa tukagundua, tukasema ukiziba mianya hii utakuwa umemsaidia huyu mama na mtoto asifanyiwe ukatili. Kwa hiyo kuna
Mianya miwili ambayo mkitazama ni muhimu ni ipi? Tutajie kwa haraka haraka kidogo.
La kwanza inawezekana mila na tamaduni zetu, baadhi ya mila na tamaduni zetu zinawanyima haki ya kina mama, zinawanyima haki watoto. Kwa tumeziainisha mila na desturi ambazo zina madhara kwa mama na mtoto. Tumezitengenezea utaratibu, tumeendelea kutekeleza na tumetekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini eneo la pili ni swala la uchumi.
Kwa kumalizia sasa.
Ni swala la uchumi. Tunasema ukiimarisha uchumi wa kaya umempa mama nguvu, lakini mama atamsaidia na mtoto. Watoto wakiwa na uchumi mzuri, mama akiwa na uchumi mzuri, familia ikiwa na uchumi mzuri, uwezekano wa watoto akina mama kufanyiwa ukatili ndani ya nyumba unapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Sawa sawa. Dr. Hezron, pengine kwa sekunde kadhaa, nini ushauri wako kwa wazazi lakini pia kwa watoto kwa kumalizia?
Kwa kumalizia, kwa watoto wanajua kwa hivi vifaa wakivitumia vizuri watapata faida.
Naam.
Kwa hiyo wawe tu waangalifu ni nini wanachofanya kwenye mitandao. Wasikutane na watu wasiowafahamu, wasitoe taarifa zao binafsi kwa watu ambao hawafahamu. Kama kuna shida wawasiliane na wazazi, watu wanaowaamini, wapige hata namba 116, ni shirika lisilo la kiserikali lakini linaloshirikiana na Wizara ya Afya ili waweze kusaidiwa.
Sasa shukran sana Dr. Hezron Zakaria, mhadhiri idara ya saikolojia na elimu na mitaala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa DUCE. Lakini pia tulikuwa na Sebastian Kitiku, huyu ni mkurugenzi msaidizi Wizara ya Afya, idara kuu ya maendeleo ya jamii. Niwashukuru sana kwa kuja TBC. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Mtazamaji, hii ni hitimisho la awamu ya kwanza ya mazungumzo kipindi cha Jambo Tanzania, na tulikuwa tukizungumza kwa kina kuhusiana na malezi awali ya watoto.